Main purpose? Like why?
Kuzindua
Miradi gani?
ile miradi yake, barabara, masitima, ma whatever.
That is why nilikuwa najaribu kusema hivi, unaona, watu wenye wanaweza wakatuweka wazi si Rigathi Gachagua, sawa? Ni wale watu wenye wako huko chini kabisa kama wewe, wanafaa hata watuambie aje ile project yenye president alifanya nini, president alilaunch, hatujaona chochote tangu aende. Ni kama hizo vitu zimesimama, if possible warusha hata picha kwa mtandao tujue. Okay, personally niliona gari za Kenya Power zikikuwa launched huko mahali yule mama wa NYS alikuwa anaitwa nani? Yule mama mwenye walisemanga alisquander pesa za NYS anaitwa nani?
Ah, Waiguru, Kirinyaga.
Waiguru, Kirinyaga. Si yeye ndio governor hapo? Niliona gari za Kenya Power zikikuwa launched hapo. Watu wa huko wanafaa watuambie zile vitu zilikamilika. Sawa?
Kazi inaendelea ama iendelee?
Kazi inaendelea.
Unajua huwezi enda kuzindua miradi and then unaacha tu hivyo.
Another thing, kama inaendelea, unaona kama inaendelea, then to observe maneno ya Gachagua pia. Unanielewa? Tusimsikize Rigathi na tusahau kusikiza wananchi wenyewe wanasema nini kuhusiana hiyo. Unaona? Na by the way, mimi siwezi sema like Rigathi pia si eti ni mjanja, ni anatumia advantage kuongeongea government vibaya. No, kuna maneno mengine anaongea by the way yako so convincing na Wakenya wanafaa kukuwa so careful nayo maneno. So what a caution. So if possible, watu wa Mount Kenya wenye wanakuwa, maybe for those Mount Kenya people who are maybe watching us right now, please can you share your views right now and say what is going on in the ground, na mkuwe truthful so that Wakenya wengine tujue.
Gypsy
And then these people should make us sometimes understand. Unajua Rigathi hawezi kuja tunashangilia, tunachia, tunaruka, we are just at the same time
At the same time hatujui kwa ground ya Mount Kenya ni nini iko huko.
Ruto amekuja, the president, the same way. So they are confusing.
Si, ni confuse, ni confusion, ni confusion, ni confusion, ni confusion.
Yaani sasa uelewi wako wapi? Yaani hata wenyewe hata waelewi. Me, if I can't get time or get just some people of Mrima, naweza wauliza tu, mind yenu iko wapi? What are you thinking about this? What are you thinking about the president? What the president is doing, is it right? And then what Gachagua is doing, is it right? Mwache kuconfuse watu. Unajua huyu anakuja mnafurahi, huyu anakuja mnafurahi. Sasa hata si huyu akikuja at least watu mnasema hapana, hapa kuna makosa hivi na hivi na hivi, rekebisha. Huyu akikuja akiongea kitu ambaye ni uongo, mwambie hapana, hapa unasema uongo, iko hivi na hivi na hii. At least you have to talk. Si ati mtu anakuja, hey, kelele, mnachia, mnafanya, mnashangilia, hey, ndio, hey. Gachagua akuje, hey. Yani sasa hata mnafanya hata watu wenyewe wajile, wanaona tu wako sawa na hata hawako sawa. Kosoa mtu akiwa na makosa. Rekebisha mtu mahali ambapo panafaa kurekebishwa.
Call the spade the spade.
Yeah. And call a spoon a spoon. Hapana kutuchanganya. Juu unajua mi ile kitu, kuna kitu inafanyikanga church. Pale church kuna kuanga na waimbaji. Kuna ule mwimbaji akisimama aimbe, mtu atakuwa tu Bwana. Na kuna mwingine akiimba, watu wanashangilia, wanashangilia. So inafaa tena hao wananchi wakuwe hivi in the government. Hapana usmailishe tu mtu hapo kumuonyesha meno na unajua tu anafanya wrong thing.
So Gypsy anasema on that point, sawa? Ha, Felix, if you don't criticize this 13th government, it's like we are entertaining and giving them a pass to abuse. The public office is not a campaigning hub. And you know, right now it has already been made a campaigning hub.
Yeah.
Okay, this is my also response to Gypsy. Gypsy, I'm not saying that we should not criticize that government, and I'm not discouraging anybody to not do so. But the fact is, let us truly go to the ground and gather the clear information of what we really need to complain about. Ama ni aje? Yeah, whereby let us not complain or start criticizing the government according to the rumors we can do what we can get. Let us go to the ground. Sasa, that is why I gave you a good example. I myself, I saw, I think Zulfa, I sent you the video. You could see the video, yes? You could see even Kimani Ichung'wah greeting me.
When they were trying to do that the issue. Yes? Okay. I think you saw that transformers which were supposed to be used somewhere. You saw those Kenya Power vehicles that were launched to promote that work in that particular area. Yes? According to the information from those people right there, are they complaining that there is no power there? And if yes, they are complaining, ni nini hiyo haijafanyika, and what is maybe making them to not achieve those things? You understand? So this is what I may really need to request those people from Mount Kenya region. Please, whatever that the president mentioned there, make other Kenyans to understand whether the process is ongoing or it is still stuck, so that we can at least know what is going on.